Ila tukija kuziangalia hizo law of physics, law of physics ni watu fulani ambao waligundua mambo yao na baada ya kufika level fulani wakaona kwamba uelewa wetu hauvuki hapa, ndio wakasema kwamba tayari law of physics ni hichi na hichi na hichi na hichi. Ukienda zaidi ya hapa unaenda kinyume na nini? Na law of physics. Ni kama walivyo set hizo filosofi zao za nani za gravity. Experiment zao zilifika sehemu zikastop, wakasema kwamba tayari kuna gravitational force ambayo ina pull vitu vyote down. Ila ukiuliza kama gravitational force inavuta vitu vyote chini, kwa nini puto linapanda juu? Hiyo ni debate ya siku nyingine. Umeona? So wakamkatalia kusajili kwa kigezo hicho hicho tu kwamba anakiuka law of physics. Kaja Zimbabwe kaendelea na ugunduzi wake. Ninachofurahia tu ni kwamba baada ya kufika Zimbabwe, mwaka huu sasa serikali ya Zimbabwe imejitolea kushirikiana naye, na mpaka ninapozungumza sasa hivi ni mwezi juzi, ndio mwezi wa kwanza kama sikosei, mwezi wa kwanza wa pili ndipo walipozindua gari lao la kwanza, ambapo anashirikiana na kampuni fulani ya Wachina. Ile kampuni inazalisha magari, inamletea yeye ana invert kile kifaa chake kwenye gari, na gari ambazo zinafanya kazi sasa hivi kutumia kile kifaa chake. Yani unaendesha, yani ukinunua gari hautowekaga mafuta, hautofanya nini, wewe ni kuendesha tu, kwa sababu si umeme unajizalisha, yani inauzalisha umeme inaokamata kwenye radio frequency. Na kwa maelezo yake ni kwamba hilo gari ukitoka kazini ukirudi nyumbani, umeme ambao umezalishwa mle una uwezo wa kuconnect na socket pale, uka connect kwenye nyumba yako na ukatumia katika matumizi yako yote ya nyumba kama kuwasha friji, TV na vitu vingine ndani. Kwa hiyo utaona ni ugunduzi mkubwa sana. Kitu ambacho watu wengi hawaelewi kuhusiana na watu weupe. Invention nyingi sana kikawaida mwanadamu anatakiwa azitumie bure, ikiwemo hata kupiga simu. Haya matumizi ya simu, interneti ni vitu ambavyo vipo, yani ni sisi kutap kwenye hizo frequency. Ni vitu vipo. Kwa hiyo wanachofanya, wanapogundua kifaa ambacho kina tap kwenye hizo frequency wanakileta kwako, wanaanza kukitengenezea mfumo ili wakutumie, yani wakuweke mtumwa kupitia hicho kifaa. Kuna jamaa alikuja na ugunduzi wa maji, walimuua, wasomi wanajua, kwa sababu ule ugunduzi wa maji ungeharibu biashara yao ya mafuta. Leo wao wameona baadhi ya nchi nyingi zimeanza kuweka sheria kali kuhusiana na mafuta yao, wanakuja na green energy, tuanze kutumia, tuwekeze nguvu kwenye umeme wa jua na magari ya umeme, kwa sababu tayari wao wanaona kuna nchi nyingi zimeanza kuweka sheria kwenye mafuta, kwa biashara ya mafuta itakuja kuwa ghali kwao kupata access ya mafuta. Wamehamia, wamezishawishi na nchi zetu nyingi, viongozi wetu wengi Afrika huwa wanasafiri kwenda kwenye hivyo vikao vyao vya green energy, na sasa hivi tayari dunia inahama kwenye magari ya umeme. Wakati aliyekuja na wazo la maji miaka karibia 60 nyuma, walimuua, kwa sababu kama angeruhusu gari za maji, mafuta asingekuwa na biashara kipindi kile ambacho wao wamewekeza nguvu kwenye mafuta. Kwa hiyo utaelewa mifumo yao mingi imekaa kumkandamiza mtu.